Vya Mkristo hujulikana katika maombi. Nataka nikutofautishie. Kanisani kuna watu aina ngapi? Kuna mshirika, yaani huyo ni mshirika wa kanisa, sio Mkristo. Amen. Amen. Kuna mshirika wa kanisa, yaani kama mwananzengo, yeye anajua kuingia na kutoka, haelewi chochote kingine. Amen. Tuna Mkristo kanisani. Mkristo kanisani ni yule anayejua maana ya kuingia ibadani kwa wakati na kumtafuta Mungu kwa wakati. Amen. Tuna mshirika ambaye anaitwa ni Mkristo, ni mshirika, ni Mkristo na ni mtakatifu kanisani, kwa sababu Biblia imesema habari ya watakatifu, Ukristo na washirika ndani ya kanisa. Amen.
Amen.
Sasa kuna mtu nakuta ameacha Ukristo, ameacha ushirika, yeye anasema mimi ni mtakatifu. Amen. Mimi sichangamani na waovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivi vimeasili sana kanisa. Utakuta Mkristo ambaye ni mshirika, Mkristo na mtakatifu ni yule anayependa neno la Mungu la kuonywa ili ajue ni nini anapaswa kutenda. Mkristo naye ni yule anayesikiliza neno halafu anavunjika moyo, anaanza kurudi nyuma kwa kuzorota. Mshirika yeye akiambiwa sasa hivi, hata sasa hivi unamuona anatoka kanisani anaondoka, huyo ni mshirika. Amen. Yaani huyo hanaga cha kuzungumza. Anakwambia yaani mimi kumbe mimi nilizalia pale yupo Mungu, nimeona hamna Mungu kabisa, mimi nimeona hamna. Amen. Sijui kama mnanielewa. Yaani yeye anajua ingie asikwazwe. Yaani yeye anajua kanisani ni mahali patakatifu, ni mahali pa watu wa amani. Yaani aje na dhambi hataki kukemewa, maana Yesu anasema njoni kwangu nyote, maana yake amekuja na mizigo, usimuonye kwa ile dhambi, ipo siku Mungu atamwona. Kwa hiyo ana uzinzi, aendelee kuwakunguta humo, ni mlevi aendelee kulewa, ni mchawi aendelee kuroga, ni mwizi aendelee kuiba sana. Ukimuonya kanisani ukalenga siku hiyo moja, Jumapili kikao kinaanza hivi, mchungaji ulinionaonaje kwa mfano hivi, hivi kweli unaona mimi na theology nimesoma. Huyo anaitwa ni mshirika, haegamii popote. Amen. Sasa vita inapotulenga inalenga Wakristo katika maombi. Mshirika hutambulika sana katika maombi. Amen. Unapokuwa katika maombi unazungumza na Mungu, ndipo Mungu anakufunulia vita. Hebu ukiangalia Danieli, Biblia inasema alipoitwa na mfalme kumwambia habari ya ndoto, aliposoma maana ya tafsiri yale maandishi, aliomba kukaa ndani siku tatu hali hanywi, ili Mungu afanye nini? Ampe tafasiri. Na alipopata tafasiri baadaye wakamtendea jambo, akapelekwa kwenye tundu la simba. Lakini kumbuka alikuwa amekaa siku 21 bila kunywa wala bila kunywa wala kula, akisubiri kusema na nani? Kwani hapa alikuwa anasema na mchungaji? Alikuwa anasema na mshirika? Alikuwa anasema na nani? Huyo ndiye mtu ambaye Biblia inamzungumzia leo. Mtakatifu ama Mkristo wa leo ni yule anaposikiliza neno akasikia linamjeruhi, badala ya kulipeleka mitaani, mtu anapaswa kusogea mbele za Mungu akakaa akasema na nani? Na Mungu huyo. Lakini Wakristo wa leo tuna washirika wa leo Ambaye leo anakuambia makanisa ni mengi bwana, sio yayo tu. Ukinisumbua hapa nashuka hapo chini sana. Kwa hiyo mimi nipo tu nakusikilizia tu. Nilikuwa nakupimia tu. Kuna mshirika siku moja akaniambia, mchungaji, mimi nilikuwa nakupimia tu na kuangalia. Nikaona kwamba hamna. Bora makanisa, kwani kanisa mnalo ni mengi tu. Nikajiuliza nikasema, ila ni kweli huyo alikuwa ni mshirika. Lakini Biblia inasema Mkristo vita yake hujulikana wakati wa nini? Wa maombi. Anapopata vita hapeleki taarifa, hapeleki kuzungumza nje. Yeye ana neno la kuzungumza na Mungu mbele ya madhabahu yake. Mungu, umeniita kwenye madhabahu. Mungu, umeniita niseme nawe. Lakini kuna jambo mchungaji amelisema, hajanitukana, lakini limeniuma kwenye moyo. Ni kweli kama lile jambo ndani ya moyo wako halimo. Mimi najua msumari unakamata penye mti, si ndio? Kwenye jiwe msumari huwezi ukaugonga. Yeah? Amen. Mfano nikazungumza, kuanzia sasa nasema ewe mchawi. Halafu unaanza kutoka nje. Hivi mchungaji ananionaje mimi? Hivi kweli mchungaji ananiona mimi ni mchawi? Ah, sasa ukiuliza wakati nasema wewe mchawi, kwani wewe ni mchawi? Nilinyosha kidole. Siku moja nilikuwa kwenye semina Ngara nafundisha. Bwana akanifunulia kuna wabibi wawili walikuwa wameua mtoto mchanga na wamepanga kwenye hiyo semina watulishe hizo nyama. Sasa mimi kama unavyojua macho yangu hayaoni vizuri. Wakawa wamekaa mbele wazee. Sasa nikaa nasema iko hivi, wewe mchawi. Sasa mimi kumbe nanyosha kidole kwa wale wale wa mama. Ninasema hivi, kabla ya maombi na semina kuisha, ndimi zenu zitadondoka, zitafika hapo. Huyo mtoto mliyemuua hamtulishi hapa kwenye hii semina. Wamemaliza wakamuita mchungaji ibada, wazee wawili. Hivi mchungaji, hivi mchungaji sasa ametuonaje? Nini tena? Ametuonaje? Kwa hiyo sasa sisi ndio wachawi kuliko chochote. Ina maana hawamo wengine, ni sisi tu. Kuliko wao kumuona kwa ananyosha kidole, anasema hivi nyinyi, ina maana huyo mtoto aliyekufa sawa, ni amekufa, ni sisi tumemuua. Akauza, kwani huyo mtoto mnamjua? Si mtoto wa fulani sehemu fulani. Aha. Sasa yule Mgalatia anaitwa Mgalatia sehemu gani? Kama Mungu jitayarisheni mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaenda kufa. Mbona jioni walikuja kutubu?
Amen.
Nikasema sasa kumbe wakati mwingine neno linakuwa kama nyundo. Ukiona msumari unagonga kwenye mti unaingia, ukapenya, ule mti lazima upanuke. Kupanuka unaumia, hausemi. Sasa ukisikia mtu ameumia, ameumizwa na matendo, si neno. Kilichochoma ni ile dhamira ya moyo. Moyo ukichomeka utaungua. Amen. Nisikilize nikwambie, katika neno tunayo ibada tuliyo nayo, hatuna, mimi sinaga injili ya kukubembeleza kwamba mbinguni kuna nitakukusanya, mbinguni kuna kwenda tu. Hakuna. Biblia inasema mkinipenda utaishika amri. Yaani ukipenda, penda, shika amri ya Mungu twende mbinguni. Hautaki, acha shetani ana kazi ya kukupa, usubiri kwenda jehanamu uchomeke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama nitakuacha na huo udhaifu, Biblia inaniambia dhambi ya yule mtu anapotenda dhambi usimuonye, akafia katika dhambi, damu yake nitaihesabia kwako. Ya nini sasa nihesabie na uzinzi wakati najua wewe kuku neno nakwambia.